Volume Media, ongeza ubora wako. Usisahau kusubscribe.
Ebana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Volume Media, na natumaini uko salama na ubuheri wa afya. Na moja kwa moja tuangazie taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tumekuandalia siku hii ya leo. Taarifa ya kwanza ni kutoka kwa Taifa Stars ambapo siku ya jana walikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudan na mchezo ulitamatika kwa Sudan kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Goli la Stars lilifungwa na Ibrahim Hamadi aliyeingia kipindi cha pili akifunga bao dakika ya 80 akipokea pasi ya usaidizi kutoka kwa Oscar Adam aliyeingia kipindi cha pili pia. Taifa Stars chama langu la nyumbani limepoteza nafasi za wazi japokuwa mchezo walianza kupoteza mapema kwa kufungwa goli dakika za 13 na dakika za 30. Taifa Stars inasahau yote na inaangalia mchezo mwingine unaofuata utakaochezwa kesho kutwa Mei 18, 2024 dhidi ya Sudan. Kila laheri Taifa Stars, naamini mtakwenda kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Kwingineko tuangazie tetesi mbalimbali za usajili ambapo inaelezwa kuwa tetesi zinaeleza kuwa Simba Sports Club na Yanga Sports Club zimeingia kwenye vita ya kuwania saini ya kinda wa Tabora United Najim Musa ambaye ameonekana kufanya vyema msimu huu akiwa na nyuki hao wa Tabora. Klabu zote zinamwangalia kijana huyu kama hazina ya baadaye kwenye vikosi vyao. Je, ni Yanga ama je ni Simba ambao watafanikiwa kunasa saini ya mchezaji huyo? Tusubiri tuone nani ambaye atafanikiwa kuinasa saini ya mchezaji huyo. Lakini pia tetesi nyingine inaelezwa kuwa kiungo wa Azam FC James Akaminko anatarajia kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba wakati wa dirisha kubwa la usajili linalotarajiwa kufunguliwa mwezi ujao. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa kiungo huyo ameonyesha nia ya kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha wanalambalamba Azam FC mwishoni mwa msimu huu na anataka kupata changamoto kutoka katika sehemu nyingine. Ebana, kwingineko tuangazie taarifa kutoka kwa wananchi Young Africans ambapo aliyekuwa kocha wa zamani wa Young Africans ambaye pia ni kocha wa AS FAR Rabat aliyeipatia Yanga Sports Club ubingwa wa NBC Premier League mara mbili, Nasreddine Nabi amepongeza klabu ya Young Africans kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu kwenye Instagram yake na kuandika congratulations Yanga Sports Club. Bana, ni kocha huyo aliyekuwa kocha wa zamani Nasreddine bin Nabi ambaye ameipongeza kikosi cha Young Africans mara baada ya kuondoka na ushindi huo wa NBC Premier League. Bana, kwingineko tuangazie huko majuu ambapo inaelezwa kuwa klabu zinazoshiriki ligi kuu ya England EPL zinafikiria kupiga kura ya kufuta VAR kuanzia msimu ujao. Kura hiyo inatarajiwa kupigwa mwezi ujao kwenye mkutano mkuu wa vilabu vinavyoshiriki ligi hiyo. Bana, sina la ziada siku hii ya leo. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, na hii ni Volume Media, langu jina ni Sports Lady Regina Thomas.